Hello, mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Kupitia Global Sport pekee unapata info zote za sport ukiwa na mimi sports lady wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Beki wa kati wa Yanga Kelvin Yondani amevunja ukimya kwa kuwataka viongozi wa Yanga waache maneno ya kulalamika na kumtengenezea lawama kwa wapenzi wa soka, bali wampe fedha asaini, huku akisema wakigoma atacheza timu nyingine. Yondani msimu uliopita aliendelea kuonyesha kiwango kizuri huku akitoa mchango mkubwa ndani ya kikosi hicho, pamoja na kwamba awali alionekana kutokuwa vizuri. Beki huyo kwa muda mrefu, hasa kipindi cha usajili, amekuwa akihusishwa na kujiunga na Simba. Yondani amefunguka kuwa tangu mkataba wake na Yanga ulipofikia tamati mwishoni mwa msimu uliopita, viongozi wake wamekuwa wakitoa maneno tu badala ya fedha, jambo ambalo linamfedhesha, kwani yeye hachezi mpira kwa sifa tena zaidi ya kuangalia maisha yake ya baadaye. Na nukuu alichokisema Kelvin Yondani: ninashangazwa sana pale ninapoona viongozi wangu wanaongea mengi juu yangu wakati ukweli wa yote unabaki kwao, kuwa hadi sasa wameshindwa kunitimizia mahitaji yangu ya msingi ili niendelee kuitumikia Yanga. Kikubwa wao baada ya kumaliza mkataba wangu walipaswa kunipatia changu ili niwe na uhuru wa kufanya mazito juu ya familia yangu. Zaidi wamekuwa wakitoa porojo tu bila kufikia muafaka, jambo ambalo si zuri, kwani wananichonganisha na wapenzi wa soka ambao ukweli wa jambo hawaufahamu kuwa wao ndio kikwazo kwangu. Naendelea kunukuu alichokisema Kelvin Yondani: naomba itambulike kuwa umri wangu kwa sasa uongozi na mapenzi ya timu tu, bali unaongozwa zaidi na hali halisi ya maisha yangu ya nyumbani. Hivyo sipo kwa ajili ya kuiangalia Simba, Yanga na Azam tu, zaidi ya fedha ambayo ndio mhimili wa kipaji changu. Ukimya wa viongozi wangu juu ya kunipa fedha ili nisaini mkataba mpya usiwafanye mashabiki wakazani sitacheza msimu ukianza, kwani hata Yanga wakiendelea kuremba wao wajue tu kuwa tutakutana mwanzoni mwa msimu mpya nikicheza ligi hii hii, maana timu zipo nyingi zilizozungumza na mimi na naelekea kuchoka kuwasubiri Yanga, maana wanajifanya hawatambui kama mpira ni pesa. Hayo ndo maneno ya Kelvin Yondani, beki wa Yanga. Yondani hakuitaja timu ambayo ataichezea baada ya kuondoka Yanga. Ili usipitwe na sport breaking news popote ulipo nchini Tanzania, kujisajili ni bure. Tuma neno sport kwenda namba 15599. Hii ni kwa ajili ya wateja wa Vodacom pekee. Na usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari, YouTube channel yetu ni Global TV Online. Subscribe ili uendelee kupata mambo mazuri. Asante na kwaheri.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.